Okay, Ally Kamwe bwana, tumeona leo amefanya jambo kubwa sana kwa mama yake. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ni mama mzaa chema. Ukiona umezaa mtoto bwana na kukumbuka, najua mama yangu anahitaji kuwa na yeye na kitu kizuri. Ni kumshukuru Mungu. Watoto wengi wakishakuwa wakubwa tu wanakuwa wanasahau nyumbani, wanamsahau mama, wanasahau zile shida zote alizowalea nazo. Lakini bwana, leo tumpongeze Ally Kamwe, amefanya jambo kubwa sana. Mama yake amesema ni mapito mengi waliopitia, na kila siku alikuwa akimuombea, kila siku endayo kwa Mungu, Mungu naomba mlinde mwanangu huko aliko. Jamani, kigugumizi kimetoka wapi tena? Nimejikuta napata kigugumizi tena eh? Ally Kamwe bwana amefanya jambo kubwa sana, ni kumpongeza kijana ambaye amethubutu kujenga mjengo mkubwa akiwa na umri mdogo, nadhani hazidi miaka 30 Ally Kamwe jamani. Lakini pia watu wamecomment pale, kwa nini wanazawadiwa wamama tu, wamama tu? Mara nyingi tunasikia kamzawadia mama yake nyumba, kamzawadia mama yake nyumba. Kwa nini wa baba? Kwani hawana wa baba? Jamani, watoto wa hivi ukiona namzawadia nyumba mama, ujue walitengana na baba, alafu mama kalea mtoto peke yake. Lakini yani hivyo tu jamani, hata kama ndo mmetengana na mama, baba na mama wametengana, baba hajahudumia mtoto, ni ngumu kwenda kumjengea mjengo baba. Anaanza na mama kwanza, anaanza na mama kwanza jamani. Halafu aliyeuliza hilo swali kwamba walio wengi wanaouliza hayo maswali kwamba kwa nini mama wa mama wengi ndo wanajengewa ni mwanaume, na ukija kuangalia wanaozawadia wa mama tena ni wanaume. Huyo Ally Kamwe si mwanaume jamani, amemzawadia mama yake. Baadhi ya wababa muwe mnaangalia mnakwama wapi.